Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee dua ambayo Muislamu isome dua hiyo siku ya Ijumaa. Kipindi kile khatibu ameingia tayari pale msikitini na tayari ameshatoa salamu, basi kwa haraka haraka sana isome hii dua, isome alafu nenda kataje shida zako. Katika maeneo ambayo dua inapokelewa moja kwa moja na majibu yake yanakuwa ya haraka, katika maeneo ambayo yametiliwa nguvu sana ni mawili au masaa mawili, kwa sababu Ijumaa tunaambiwa kuna lisaa ambalo mja akiomba dua, dua yake huwa hairudi. Kwa hiyo katika masaa hayo mawili ni ule muda baada la asri kwenda magharib, lakini na ule muda ambao khatibu ameingia msikitini, ameshapanda mfano juu ya mimbari pale, katoa salamu, kuanzia kipande kile chote kile, mja akiomba dua, dua inajibiwa haraka. Ni miongoni katika masaa ambayo kwamba mja kama ataomba dua, dua yake inakuwa ni mustajaba. Kwa hiyo wewe ukiingia sasa msikitini tayari khatibu ameingia na tayari ametoa salamu, basi sasa na nataka nikupe hii kwa haraka haraka uichukue, alafu uende ukaifanyie kazi. Utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii. Wallahi ladhim, kila ule ambaye anaweza kuandika basi aiandike hii, aichukue, alafu jitahidi sana kuhifadhi iwe kichwani. Ni nzuri, ni nyepesi na sio ngumu kama utaweza kuichukua na kwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala dua hii. Kwa nini tuombe katika siku ya Ijumaa? Ijumaa ni miongoni katika sayyidul ayyam, ni bwana wa masiku Ijumaa. Ijumaa ni siku ambayo Muislamu Mtume wetu Muhammad ameitukuza sana sana sana, na si vile vile Ijumaa inakuwa mfano kama Idi Ijumaa. Na ndio maana angalia Muislamu, swala ya Ijumaa ni swala ya kipekee kabisa, tofauti na swala zingine zote. Sina maana kwamba zingine si swala ba, isipokuwa angalia yale mazingira ya Ijumaa, angalia ule mjumuiko wa Ijumaa, angalia hata ile raha yenyewe ya kuiswali ile swala ya Ijumaa. Na kuna riwaya zinasema hata kiyama nayo huenda ikawa katika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Muislamu ya kuvichukua na kwenda kuvifanyia kazi, hasa katika swala zima la kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe sote tuna shida, tuna dhiki. Basi katika dhiki zetu hizi ziko sehemu maalum za kumuomba Allah. Twende sasa katika hii dua nikuelekeze, alafu nitakwambia unaifanya mara ngapi, lakini hata mara moja ukifanya inafaa. Na kuna sehemu maalum unakwenda kutaja haja zako. Twende, mimi hii hapa nitairudia mara tatu. Nitairudia mara ngapi? Mara tatu. Lengo langu wewe ujifunze. Dua yenyewe ni hii hapa Muislamu. Utasema ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud mara tatu. Ya fa'alu lima turid, ya fa'alu lima turid, lakal hamdu wa lakal shukru ala jami'i ni'am. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa adhima wa adhim. Narudia, Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa adhimi sultan. Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya hayyu ya qayyum, sallu alayhi au sallu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alafu utaendelea ya Rabbi ya Rabbi mara tatu. As'aluka bi'izzati alladhi la yuram wa bi mulkika alladhi la yudam wa bi nurika alladhi mala al-arkan arshika ya mughith aghithni. Hapa ya mughith aghithni, hapa unakwenda kutaja shida zako sasa. Sikiliza kwa makini hapo hapa, ya mughith aghithni, hapa unakwenda kutaja shida zako. Baada ukimaliza kuisoma hii, kuna kipande cha mwisho. Kipande cha mwisho hiki sasa Utakwenda kukisoma baada tu kumaliza ile swala yenyewe ya Ijumaa. Yaani ukishamaliza ile swala ya Ijumaa, kuna kipande cha mwisho utakwenda kukisoma hapa biidhnillahi taala. Acha nirudie kwanza hii, alafu nikupe kipande cha mwisho ambacho kwamba hiki utakisoma katika baada tu ya ile swala yenyewe ya Ijumaa. Na hapa nitoe tangazo kabla sijaendelea na kipande cha mwisho. Nimekiandaa kitabu maalum cha dua kinaitwa Siri 10 za Dua Bismillah au Dua Basmala. Ndani yake tumeelezea umuhimu wa dua basmala, mtu kuifahamu na kuhifadhi na kuwa nayo. Lakini kitabu hiki kina dua zaidi ya 30, dua mbalimbali. Lakini mwishoni tumekuja kuhitimisha na dua kwa ajili ya wanafunzi, dua kwa ajili ya ufahamu na dua kwa ajili ya ufaulu wa mitihani iko ndani ya kitabu hicho. Kitabu hiki gharama yake ni shilingi 10,000 na kitapatikana tarehe 18 Jumatatu mwezi huu wa 8 2025. Anayekitaka basi aweke oda yake katika namba hii ya 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Utaweka oda yako inshallah, kwa sababu hiki kitatolewa kwa watu 50 biidhnillahi taala. Tuendelee sasa katika maudhui yetu. Nairudia tena hii dua. Nimesema kwamba dua hii utaiomba katika siku ya Ijumaa, muda ule khatibu tayari ameingia pale msikitini. Baada ya kuingia akasimama juu ya mimbari, baada ya kusimama akatoa salamu, bi maana asalamu alaikum wa rahmatullah. Kipindi kile kabla hajakwenda muda ule, kuanzia pale mpaka anakwenda kumalizika swala, ule ni muda ambao Muislamu akiomba dua, dua yake inakuwa ni mustajaba. Nimezungumzia nyakati mbili, kuna Jumaa, kuna lisaa. Lisaa ambalo ukiomba dua, dua yako inakubalika au inapokelewa. Nimesema muda wa kwanza ndio huu, khatibu anapoingia, kabla anapoingia pale kipindi anatoa salamu, kuanza hutuba, kuanzia muda ule mpaka muda ule wa swala. Lakini muda wa pili ni muda ambao ni baada tu ya salati al-asri mpaka kwenda kipande cha magharibi, yani kabla magharibi, katikati hapa. Hii ndio mida miwili ambayo imethibiti, ambayo ina dalili, mtu anaweza akafanya biidhnillahi taala, akaenda kumuomba Mola wake katika hizo dua. Kwa hiyo leo mimi nimechagua nikupe hii, wewe ndio uifanye katika muda huo, lakini yatakiwa mtu mwenye hifadhi na kuielewa, na hata kama hujahifadhi kichwani, unaweza kutoka kwenye karatasi ukawa unaisoma kwa kuiandika. Mimi nitaiandika hapo chini hii dua. Nairudia, inasema ya wadud ya wadud ya wadud mara tatu, ya faal lima turid, lakal hamdu wa lakal shukru ala jamii ni'am, Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa adhimi sultan, Allahumma ya hayyu ya qayyum, sallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Ya Rabbi ya Rabbi as'aluka bi'izzati alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mala arkan arshika ya mughith aghithni. Hapa ya mughith aghithni, hapa utamwambia Mwenyezi Mungu haja zako zile ambazo wewe unazozihitaji, hapa utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika kipande cha pili ambacho nimekuambia kuna kipande kingine cha pili ambacho hiki utakifanya baada tu ya kumaliza ile swala ya Ijumaa. Utasema Allahumma la tushmit a'dai bidai waj'al al-Qur'an al-azim dawai wa shifai anta thaqati wa rajai, anta thaqati wa rajai waj'al husni dhanni bika shifai Allahumma thabbit ala aqli wa dini wa bika ya rabbi thabbit li yaqini warzuqni rizqan halalan yakfini wa ba'adni ala sharri min yu'dhini. Narudia tena kipande hicho, inasema hivi: Allahumma la tushmit a'dai, Allahumma la tushmit a'dai bidai waj'al al-Qur'an al-azima dawai wa shifai anta thaqati wa rajai waj'al husni dhanni bika shifai Allahumma thabbit ala aqli wa dini wa bika ya rabbi thabbit li yaqina wa urzuqni rizqan halala yakfini wa ab'adi ala sharri min yu'dhini au yu'dhani. Hiyo ndio nasoma baada ya kumalizika tu ile swala yenyewe ya Ijumaa. Narudia tena sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, twende sambamba, twende pamoja ili ukaishike. Unaanza hivi: Ya wadud ya wadud ya wadud mara tatu. Ya faalu lima turid laka alhamdu wa laka shukru ala jamii ni'am. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa adhimi sultani. Allahumma ya hayyu ya qayyum sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi kama ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Ya Rabbi ya Rabbi Allahumma as'aluka bi'izzati alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal'a al-arkan arshika ya mughith aghithni. Hapa ya mughith aghithni utarudia mara mbili au mara tatu. Kisha baada hapo, hapa ndo unataja shida zako. Lakini kipindi kile ambacho khatibu yule ameshapanda katoa salamu, baada ya kutoa salamu pale kuna muadhini anaadhini. Kipindi kile muadhini anaadhini, basi wewe ndio unasoma dua hiyo kwa haraka haraka shara. Kisha baada hapo unataja zile mambo yako, shida zako zile ambazo unazokusudia unazitaja hapo. Ukimaliza sasa, tayari imamu katoa salamu na swala ya Ijumaa yenyewe imeshamalizika tayari. Pale alipotoa salamu, basi sema dua hii, sema Allahumma la tushmitu a'dai bidai waj'al al-Qur'an al-azim dawai wa shifai anta thaqati wa rajai waj'al husni dhanni bika shifai Allahumma thabbit ala aqli wa dini wa bika ya rabbi thabbit li yaqina wa urzuqni rizqan halala yakfini wa ab'adi ala sharri mi yudhani. Hiyo dua Muislamu utaisoma baada tu kumalizika swala ya Ijumaa, yani swala pale imeisha tayari, basi unakwenda Muislamu unakwenda kuomba dua hiyo biidhnillahi taala, na utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Na wallahi kama dua hii utaiomba kwa dhati, utaiomba aliyakuwa umehudhurisha moyo wako kwa Allah subhanahu wa taala, Mwenyezi Mungu atakwenda na atajibu dua yako hiyo biidhnillahi taala. Kwa yule anayehitaji, basi inshallah achukue aende akaifanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa leo basi tuishie hapa, na wale ambao mpo katika grupu zetu zile za WhatsApp zile zote mbili, tutaiweka hii kwa urefu, utaiendea kwa Kiarabu, tutakuja kuiacha katika zile grupu zetu mbili za WhatsApp. Na grupu za WhatsApp ziko mbili, kuna grupu kwa ajili ya watu wa nchi za nje na grupu la watu wa ndani. La watu wa ndani tayari tumeshaiweka, kilichobakia inshallah dua hii tutaiweka katika grupu la watu wa nje ya nchi. Kadhalika vile vile, ndugu zangu katika imani, na kwa umuhimu wa dua hii basi tutaandika hapo chini kwenye comment, yule anayoitaka basi anaweza akachukua hapo chini biidhnillahi taala, ili aende akaitumie aweze kuona raha na faida ya dua hii biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum. Na msisahau kulike jamani, na kucomment na kusubscribe ni muhimu sana, ili mpate darasa zetu hizi kwa wakati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.